Mjomba za huko.
Zipo kwenye begi moja kati ya mlizopeleka ndani. Hivyo watoto wa dada, kutujulia hali kijijini mpaka muoteshwe. Na mnajua baraka za kuoteshwa mtu zinachukua muda gani? Haya, tumekufa na homa za kuku huko, mtajuaje mmebadili namba? Ningekuwa sipajui kwenu. Kwani ilikuwa lazima uje? Na wewe ilikuwa lazima ujibu. Sinaongea dada yako hapa. Wewe mimi sikupendagi tangu mamako yupo. Ningekuwa nashika mimba ningekuzaa mapacha wewe kwa ninavyokuchukia. Na wewe inaonekana umemshauri dada yako abadili laini. Kwa sababu nimepiga mpaka stamaki amenikalili. Mpaka kuna muda tunasalimiana anipa na pole. Lakini mimi ni mkubwa kwenu na hii Ramadhani tunaelekea mwisho mwisho. Nimewasamehe. Sina kinyongo. Natoa kabisa kinyongo chote nakitoa. Nimeomba mengi sana sasa kuyatengua. Kwa hiyo naomba tafadhali tusichukiane. Tangu mama alivyofariki hatukuona msaada wenu. Sasa hivi ndo tumepata kazi, mnatuona watamu. Kipindi mnapata matatizo majua mimi nilikuwa na hali gani? Sikuwa na kazi. Yaani shamba langu lenyewe ngedere alikula mazao na shamba lenyewe. Hivi ninavyokuambia sina shamba. Ngedere alikula mazao, mchwa akala eneo. Msiba wa dada ulivyotokea nikashukuru na Mungu. Bila msiba dada kutokea ningekula wapi kile kipindi? Alafu dada kafa mule mule, yani kama aliniona.
Kwa hiyo ulifurahi mama yetu kufa?
Na nikafurahi. Shida ndo zilifurahi, sio mimi. Yule ndugu yangu mimi tumeachana midondoko ya kifuani, maziwa fresh kutoka kwa mama yetu. Hapo naambia nafurahi, nafurahije kufa kwake? Nyie ndio mnajua mama yenu kabisa, mimi nilikuwa tunaelewana naye. Ndugu wengine wote waniona kama Idi Amin. Hawanishirikishi hata kwenye salamu ya jioni. Nyie ndio mama yenu, mimi nilikuwa naelewana naye. Nimewalea shenzi nyie mpaka sasa hivi mnajielewa. Mmeninyia sikukata mkono, mmenikojolea sikuchoma nguo. Alafu leo mnaniona mimi kama ngozi ya afisi. Unakaa siku ngapi? Wewe ningekuuliza hivyo kishali ungejibu. Mbona huna adabu? Mbona kama unataka kuniwekea sumu? Mimi nimekuja kwa wajomba zangu nile hata idi mbili. Yani hii na ya mwakani. Kwa hiyo mimi nitaondoka au katikati ya mwisho wa mwezi hapo naweza nikaondoka kwenye mwezi wa 10.
Katikati ya mwezi, mwezi wa 10.
Miezi ya Kiislamu ipo 20. Nyie ndo hamjasoma dini. Mmesoma tu kudeka. Kwanza kwa nini mlibadili laini? Tena umwae kidogo tungebadili paka nyumba. Yaani mgeuza. Pigia mstari. Nitapigia tu, nimeshafika uzuri. Uzuri nimeshafika muda mwafaka. Mnauza lini? Huenda nikapata chochote.
Kuuza nini?
Si nyumba au?
Hivi mjomba una akili?
Ningekuwa sina akili ningezaliwa nikamuua mama yangu mngekuwepo nyie.
Yaani unataka tuuze nyumba?
Kwa hiyo nikiwasapoti nakosea. Haya sawa, nisameheni mimi, nisameheni. Naona mmezidi kunivakaa sasa, mnataka kunipiga sasa, mnataka kunipiga. Dada nga watoto wako wanavyonikosea adabu. Na nionyesheni kwanza chumba nikapumzike. Chumba changu kiko wapi?
Ulichokuwa nala kale hicho hicho. Alikuwa na dada wa kazi. Kwa nitamhamisha tawala sebuleni kwa muda.
Kwa muda mpaka staafu. Huu ndo hali sebleni. We shika adabu yako. Mnale mapokezi ya wachawi. Wachawi wote wanaanzia sebleni. Bora nyie mishtuko yenu michanga. Mimi mshtuko wangu usha paralyze, nikishtuka kama sio kufa ni kuparalyze kwenyewe. Mbona mnaangalia hivyo? Kama mjapenda mniambieni niondoke. Sina hela, sina hata 100, niambieni niende nikadhalilike huko niokote makopo. Si ndio furaha yenu?
Na uishi kistaarabu.
Na wewe uishi kistaarabu. Mimi nikiishi kistaarabu, wewe ukaishi kiamapiano, tutaishi wote kiamapiano. Hiyo kistaarabu tuishi wote kistaarabu. Mwanangu leo mnafuturu nini? Yaani mimi naongea na nyie mnasimama.
Utaingia chumbani ukitaka na utakula kitakachopikwa.
Kama sivili
ndio kanunue unavyokula.
Yaani hata kwa majibu yenu inaonyesha kabisa wiki stoboi mnanipa sumu. Na mimi nitaishi nitakavyotaka.
Shikamo.
Kama nzuri chukua saizi yako na wewe uvae upendeze. Wewe ndio mfanyakazi wa humu ndani.
Ndio.
Wewe ni mkubwa mkubwa.
Mjomba, huyu ni binti mdogo, hebu kaendelee na kazi.
Mbona unafoka? Au ndo napita nako? Na tabia zako mbovu mbovu hujaacha. Kwa hiyo naongea peke yangu au sio? Na nilijuaga tu ndio maana mimba yako nilikuwa namshauri dada aitoe. Na hicho kiburi angekufyatulia baharini ukakanyagwa na meli za Zanzibar. Usingetusumbua.
Hiyo njaa, subiri kula.
We nyoko nini?